Halo, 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 halo. Karibu tena mabibi na mabwana katika chaneli yako pendwa natambulika kama Steven K Tanzania. Leo nawaletea somo pendwa kuhusiana na nywele. Nywele ni kiungo kizuri sana katika miili yetu, lakini nini kazi ya nywele na nini kinachopelekea nywele zetu kunyonyoka? Basi kaa nami, fuatilia uweze kujua vitu vingi na ujue nini unapaswa kufanya. Subscribe kama bado, uendelee kujifunza mengi na mengi. Nywele za kichwani hutoa kinga dhidi ya jeraha wakati mtu anapokuwa mlevi wa joto katika baridi kali. Nywele zilizopo kichwani ni nyingi kushinda zote zilizopo katika sehemu nyingine mwilini. Ni kama mtafiti wetu Dr. Gon aliyetokea nchini Marekani alishawahi kuliambia BBC akisema kwamba viambatanisho vya nywele hutoa kinga dhidi ya joto na baridi kwa kulipatia fuvu la kichwa hali ya hewa yenye joto wakati wa baridi, na pia hutoa kinga dhidi ya majeraha. Ni kinga maalum ya ngozi ya kichwa kutokana na kuumia moja kwa moja, na pia hupunguza ukali wa pigo au zote mbili, pamoja na joto na mvuke unaotolewa na mwanga wa jua ambao unaweza kuwa na madhara kwa mtoto. Tatizo la kunyonyoka kwa nywele. Tatizo la kunyonyoka ama kupotea kwa nywele linaweza kuwa sio shida sana kiafya, ila hutokea ikawa ni ishara mbaya kulingana na hali ambazo nywele zitakuwa zinanyonyoka. Je, na wewe ni mmoja ya kati ya ambao nywele zao zinanyonyoka? Basi hapa tutaangalia kwa ufupi tu sababu ambazo hupelekea nywele kunyonyoka. Sababu za kutoka nyweleni nyingi, ni vema ukafika hospitalini kwa uchunguzi ili uweze kupata msaada zaidi. Miongoni mwa sababu za kunyonyoka na nywele ni kama zifuatazo. 1. Namna mtu anavyotunza nywele, hasa kama unazitia rangi ama kuzibadili uhalisia, inaweza kupelekea kutoka nywele baadaye. 2. Unaweza kulisi tatizo hili kutoka kwenye ukoo wako. Kama ukoo wako una tabia au una urithi wa kunyonyoka kwa nywele, basi huwezi kuepuka tatizo hili. 3. Kutokea mfumo wa kinga wenyewe ukaanza kushambulia mfumo wa nywele. Mpaka sasa haijulikani nini hasa kisababishi cha hali hii. 4. Pia stress huchangia kwa maana ya msongo wa mawazo uliokithiri. 5. Mvurugiko wa homoni au kwa maana ya hormone imbalance pia hupelekea au kuchagiza kwa nywele kunyonyoka kwenye vichwa vyetu. 7. Infection kwenye ngozi ya kichwa, yaani kuwa na maambukizi ya bakteria kwenye ngozi ya kichwa, yanaweza yakawa bakteria, fungus au wadudu wengine. 8. Allergy au mzio. Unaweza kuwa na allergy ya dawa ama vitu fulani ambavyo ukitumia nywele unyonyoka. Hapa inaweza kuwa ni dawa, mafuta, lotion, perfume au chochote ambacho wewe unafikiri kinagusa nywele yako, hata sabuni tunazotumia. 9. Umri. Kwa kuwa uotaji wa nywele hupungua kadiri umri unapokwenda, hivyo tokea baadhi ya watu kila uzee unapokwenda na nywele hupungua. Sasa kama umri unaongezeka, basi huwezi kukwepa tatizo hili. 10. Majeraha kwenye ngozi ya kichwa hutokea mtu mwenye makovu na majeraha ya nywele zikashindwa kuota maeneo yake. Tatizo hili la nywele linatibika. Endelea kufuatilia zaidi, utakwambia nini cha kufanya na utapata mkombozi wa nywele zako. Endelea kusubscribe, kucomment, kushare na hata kuuliza chochote kwenye comment, mimi nitakujibu.
Nywele zinafanya watu wengi wawe warembo. Wenye maharusi inafika wakati mpaka wanavaa madude yasiyowapendeza. Kwa nini? Kumbe unaweza kutunza nywele zako na ukaonekana ni mrembo zaidi na zaidi. Asante na Mungu akubariki.